إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ametakaffal kwa waja wake riziki zao, bali akapiga mfano wa ajabu katika kitabu chake na kusema: وكأي من دابة لا تحمل رزقها. Tizame yule mnyama ambaye habebi riziki yake, dhaifu, hawezi kuibeba riziki yake na kutembea nayo. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku mnyama kama yule, na nyinyi pia huwapa riziki zenu. Ibadallah, jambo la riziki sio la kumbabaisha mwanadamu, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia kabla hujazaliwa riziki yako, hakuna anayeweza kukupokonya, bali hauondoki katika huu ulimwengu mpaka utakapoimaliza riziki yako. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيها الناس اتقوا الله، أيها الناس اتقوا الله وأجملوا في الطلب، فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها، فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها وإن أبطأ عنها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، خذوا ما حل ودعوا ما حرم. رواه ابن ماجه. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuliweka wazi zaidi jambo hili yasema: ayuha nnasu ittaqullah, enyi watu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ajmilu fi talab, na mutumie njia nzuri katika kutafuta riziki zenu. Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha wa in abtaha wa in abta anha, kwani nafsi haitakufa katika huu ulimwengu mpaka itakapomaliza riziki yake, hata kama ile riziki yake itachelewa. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mtafute riziki zenu kwa njia nzuri za halali.
wada'u ma haruma, chukueni katika riziki zilizo halali na muache katika riziki ambazo ni haramu. Ibadallah, miongoni mwa njia za haramu ambazo leo wengi katika watu tuweza kusema miongoni mwa Waislamu wameona ni jambo sahali kabisa kulifanya, aklu riba. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Allah subhanahu wa ta'ala hajazungumza katika madhambi makubwa kwa hasira kama alivyoizungumzia dhambi ya riba. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, na muache kilichobakia katika riba ikiwa nyinyi ni waumini wa kikweli kweli. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamtafanya hivyo, fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih, basi mnatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ibadallah, leo watu walalamika ugumu wa maisha, tabu watu wanaoipata katika ulimwengu mzima kwa ajili ya riziki zimekuwa na dhiki. Miongoni mwa sababu zinazoleta tabu katika ulimwengu ni kwa sababu biashara za riba zimenoga katika masoko. Allah subhanahu wa ta'ala atangaza vita kwa wale ambao hawatawacha miamala ya riba, fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih. Na ni nani anayeweza vita dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam? Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia madhara ya riba hapa ulimwenguni, qala jalla wa ala yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allah subhanahu wa ta'ala huiondoa baraka katika mali ambayo imechumwa ndani yake kuna riba, na Allah subhanahu wa ta'ala hubariki sadaqa. Yoyote anayekula riba, yoyote anayeamiliana na miamala ya riba, wallahi hawezi kuishi katika maisha ya dunia kwa raha. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allah subhanahu wa ta'ala huiondoa baraka katika mali ambayo ni ya riba, na hili jambo utaliona kwa kila mwenye kula riba. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wake humuondolea hata ile mali aliyokuwa nayo, waliyadhu billah. Na kesho akhira, alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Watakapofufuliwa watu siku ya kiyama, almurabi, yule anayekula riba, Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua kama yule aliyezogwa na shetani, ni kama mtu aliye na mas, kama mlevi anavyotembea siku ya kiyama. Na hii ni jazaa kwa sababu ya kuparamia dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wenye kuifanya, waliyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia uovu wa dhambi ya riba katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alladhi rawahu al-Imam al-Hakim, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الربا 73 بابا، Aisaruha mithlu an yankiha ar-rajulu ummuhu. Na'udhu billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumza uovu wa dhambi ambayo wengi leo katika waliofunguliwa katika dunia wanapopewa mawaidha na kukanywa kutoka na dhambi hii husema kuwa ni wangapi katika watu wanaokula. Wewe waniona mimi peke yangu, bali hata wewe husalimiki kutokamana na riba. Wakawa wazungumza na kejeli kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema arriba 73 baban, riba ni milango 73. Aisaruha, mlango ambao ni sahali na mwepesi zaidi wa riba, mithlu an yankiha ar-rajulu ummuhu, ni kama mtu kumuingilia mama yake mzazi aliyemzaa, waliyadhu billah. Kwa hivyo unapokula riba, jua kuwa dhambi yako ni mfano wa yule anayemuingilia mama yake mzazi aliyemzaa, waliyadhu billah. Na huu ni mlango mdogo kabisa katika milango ya riba. Vipi leo katika mabenki baadhi yao yanayojinasibisha na Uislamu, yanaolisha watu riba na kuwapa mikopo wasiojua, wakaingia katika miamala ya riba kwa majina yanayong'aa, wakadhania kwa kufanya hivyo ishakuwa halali, na hawa ni waovu zaidi kuliko wale walaji wa riba waziwazi. Haramun alaikum ayuha nnas. Na walinganizi wengi watu tunapoulizwa kuhusu jambo la riba, tuangalia sura za wale watu wanaouliza arriba haram. Mlango wa chini kabisa, mithlu an yankiha ar-rajulu ummuhu, ni kama mfano wa mtu kumuingilia mama yake mzazi. Ibadallah, an Abdullah ibn Hanzala radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم درهم ربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد من 36 زنية، وهو في صحيح الترغيب للألباني. Mtume صلى الله عليه وسلم asema dirhamu riban, dirham moja peke yake ya riba, yakuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lamu, yuwaila mtu akiwa yuwajua ni katika riba, ashaddu min thalatha au min 36 zania, dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko mtu kuzini mara 36, waliyadhu billah. Ayu dhanbin hadha, ni dhambi gani hii ambayo hata uzinifu pia haufiki katika haramu iliyoko ndani ya riba, waliyadhu billah. Ibadallah, watu wametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ndio ukaona tabu wanazozipata wengi katika watu. Ibadallah, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yaqul idha dhahara az-zina war-riba fi qaryatin, ikidhihiri zina na riba katika mji wowote, faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah, hawa wamejihalalishia nafsi zao adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na usighurike Muislamu ukamwona anayechukua mikopo ya riba amefunguliwa katika dunia, wallahi hawaishi na raha katika nyoyo zao. Afadhali uwe maskini wala halali, Allah atakubarikia katika riziki yako kuliko kupigania miamala ya haramu, waliyadhu billah. يقول الله سبحانه وتعالى فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا. Usiwakufurahisha ni nyinyi mali zao na watoto wao, ukamwona mtu Allah amemfungulia na pamoja na hayo aingia katika miamala ya riba, lisikufurahisha hilo. إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا. Wallahi Allah awaadhibu na watoto wao, sababu ni miamala ya riba waliyadhu billah na miamala ya haram. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati ad-dunya. Ibadallah, sio alama ya saada mtu kukunjuliwa katika dunia, wala sio alama ya adhabu mtu kudhikika katika maisha yake ya dunia. Cha muhimu zaidi tufahamu kuwa kila tunachokitia katika mdomo wetu tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Kila shilingi unayoipokea Muislamu na kila mwanadamu ataulizwa wallahi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min aina iktasabahu. Tuwe na jawabu, tumechuma kutoka wapi? Twaishi katika asri ambayo watu hawajali mali wanapoitoa. Ayuha nnasu ittaqullah wa ajmilu fi talabi, enyi watu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mutafute riziki zenu kwa halali. Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha wa in abta anha. Chukueni hii ahadi Mtume wenu sallallahu alaihi wasallam awapa, hakuna nafsi itakayokufa hapa ulimwenguni mpaka imalize riziki yake, hata kama riziki yake itachelewa. Kila unachokichukua katika haramu, wallahi ungesubiri katika halali ungekipata. Fattaqullaha ayuha nnas waajmilu fi talab. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.